Hello ndugu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi hizi nzuri ambazo zinakujia kila siku katika channel hii pendwa, na kukaribisha tena katika sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu ya mtumishi wa Mungu aliyezuia mauaji. Upo nami Othniel Frank nikiwa nakurushia vipindi hivi moja kwa moja na kukuletea simulizi hizi nzuri zinazogusa na kuelimisha maisha yetu. Katika simulizi iliyokushapita tuliweza kusikiliza kwamba dada Mary ameshafika tayari katika jeshi lile la upande wa pili, na alipofika akiwa anaonyesha sura ya furaha yenye kujawa na tabasamu zuri sana la pekee. Na hatimaye siku ya leo tunaendelea kwamba nini kilichojiri mara baada ya kuwa katika hali ya kutabasamu yenye furaha na akati jeshi likiwa na ni lenye hasira kali kwa ajili ya mapambano yaliyo mbele yao. Ni kukaribishe ndugu mpendwa kuweza kusikiliza simulizi hatimaye ya leo. Karibu sana. Hatimaye dada Mary alipoweza kufika katika maeneo yale alitabasamu, wanaume hawa wakiwa wanamshangaa wasijue nini kinachoendelea. Inakuwaje binti huyu anakuja, hatumfahamu, hatujui, lakini anaangua kicheko, ili hali sisi tu wenye hasira kali tupo hapa kwa ajili ya mapambano, inakuweje? Walisemezana wao kwa wao. Mmoja wao akasema, hebu nyamaza tusikilize, huenda ni miongoni mwa wajumbe ambao wameagizwa waje kutupeleleza. Binti Mary aliangua kicheko kikali sana, alijawa na tabasamu usoni mwake. Ndipo miongoni mwa waliokuwa wanaume wakazi, akiwa amejaza viungo vyake, misuli yake, akiwa anachezesha chezesha mkuki wake, akamfuata binti. Binti pasipokuwa na uoga akamtazama machoni kwa mshangao mkubwa sana. Bwana yule alianguka katika miguu ya Mary na kumtazama usoni mwake. Hakika uso wa bwana huyu ulionekana ni uso wenye kujawa na huzuni sana. Ilisikika sauti kutoka katika kinywa cha bwana huyu ikisema, samahani dada, waweza kunikumbuka? Nitazame usoni vizuri. Je, unanikumbuka? Binti akiwa katika hali ya kushangaa na kufikiri kwingi sana, akitafakari sana. Bwana yule ili hali akiwa anafahamu ya kwamba binti huyu pengine amenisahau, akapapasa tena mdomo wake na kumwambia, usijali binti, nitakueleza. Je, unakumbuka ulishawahi kuja katika kijiji changu nilipokuwa nikiishi kwa muda mrefu, na kipindi umekuja ulikuja na rafiki yako nikiwa ninaumwa nimelala kitandani sijiwezi, lakini ulipokuja ukaniombea. Je, unakumbuka? Tokea siku ile uliponiombea niliamka katika kitanda changu nilichokuwa nimelala nikiwa mgonjwa, lakini nilipata nguvu ghafla. Sikujua nguvu ile imetoka wapi, lakini niliamini katika maombi ulioniombea. Ama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Hebu sema chochote unachohitaji katika jeshi hili likufanyie, nasi tutakufanyia, maana wewe ulitenda wema. Akiwa katika hali ya kufikiria kwingi, binti yule alijikuta akisema, je, Mwaweza achana na ugomvi huu wa kijinga? Miongoni mwa makamanda akasema, wa kijinga? Yule bwana aliyekuwa chini kumbe ndiye alikuwa kiongozi wao. Akanyanyuka kwa hasira kali, akamgeukia yule kamanda ambaye alikuwa tayari kwa mapambano, ni mwenye hasira nyingi. Akamwambia, imekupasa kuwa mpole, maana hujui nini kilichoko mbele yako. Waweza kung'ang'ania kwenda kwenye mapambano ukawa wa kwanza kufa. Sikiliza maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Ndugu mpendwa, wakati mwingine huenda umeng'ang'ania kufanya mambo mengine makubwa sana. Wakati mwingine yapo nje ya uwezo wako, lakini ghafla sauti ya mtumishi wa Mungu inasikika ikija masikioni mwako, ikikwambia kwamba imekupasa kuachana na hayo kwa sababu hayana manufaa yako katika safari hii ya kwenda mbinguni. Hayakusaidii chochote, achana nayo. Pasipo kusikia na kiburi kingi cha ujuaji, ukajitia ufahamu ya kwamba unaweza. Ndugu mpendwa, achana nayo, hayana manufaa kiroho, achana nayo. Tazama Mary alivyowaambia jeshi hili, jeshi likawa tayari kumsikia kwa sababu alikuwa na Mungu ndani yake. Je, wewe rafiki yangu, Mungu yumo ndani yako? Hayo unayoyatenda yanamwakilisha Mungu ndani yako? Tafakari na chukua hatua, maana bado una uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa. Bado una uwezo wa kufanya mapambano ambayo hayana maana katika maisha yako. Kuachana nayo, yatazame kama si kitu maishani mwako. Kwa nini maisha yako yanakuwa gumzo? Jamii inakuona kama kero kubwa, familia inakuona kama kero kubwa, marafiki wanakutenga. Kwa nini? Mtazame Mwokozi maishani mwako. Fanya mapatanisho kwenye migogoro. Wewe ni mtu wa Mungu, fanya upatanisho. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, ukiwa mpatanishi utapata thawabu mbele zake. Mungu akubariki sana, naendelea kutufuatilia. Karibu.